Mheshimiwa Philip Mulugo atafuatiwa na Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sita ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kunipa fursa hii ya kuchangia wizara hii ya maliasili. Mimi nitakuwa na vipengele vitatu: pongezi, malalamiko, hatimaye ushauri kwa serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa, kabla sijaanza kuchangia, naomba niamini kwamba mimi ni Mkristo, ni koti kifungu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo sura mstari wa 24 hadi wa 30, kitabu cha Mwanzo kinasema hivi, naomba maliasili mnisikilize. Mungu akasema, nchi na ijae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Mungu akamfanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, wakatawale samaki. Naomba mnielewe. Huyo mtu aliyeumbwa huyo akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama wote wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, huyo mwanadamu akavitawale. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki wote, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini, mkawatawale ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi mkakitawale. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu, anampa binadamu, ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu akasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu yake chenye uhai, majani ya miche yote ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu ni chema alichokifanya. Ikawa asubuhi, ikawa usiku, siku ya sita. Mheshimiwa Spika, nimeyasema haya nikiwa na maana kwamba yawezekana, Mheshimiwa Spika, miaka hii ambayo mimi nimekaa bungeni huu mwaka wa 12, sijawahi kuona kabisa Wizara ya Maliasili na Utalii ikileta sheria za kubadilisha kwa haya mambo tunayoyasema, kwa sababu kila siku ni manunguniko ya wabunge. Wenye vitu wa vijiji wanalalamika, watu wanauliwa na mamba na tembo na simba, lakini no reaction. Na fidia yenyewe ni ndogo sana, Mheshimiwa Spika. Hakuna hata sheria kuja kubadilisha. Ukiangalia kwenye fidia hapa, nilikuwa naandika hapa, mtu aliyejeruhiwa na tembo analipwa 200,000, majeruhi ya kawaida. Lakini aliyejeruhiwa jeruhi la kudumu, yani maana amekatwa mkono, amekatwa mguu, yani hajafa, analipwa shilingi 500,000, maskini ya Mungu. Toka mwaka 80 sheria haijabadilika. Mtu aliyekufa anapewa shilingi milioni 1 basi. Na inawezekana sio wengine hata wazazi walishafariki, hata hii milioni 1 hatujawahi kuiona. Magembe amesema hajawahi kunipa, Kigwangalla akaja hajawahi kunipa, huyu bwana Ndumbaro hajawahi kunipa, Pindichana naye si miezi mingapi si kama atanipa. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni nini? Wizara ya Maliasili tufumue masheria yote, Mheshimiwa Spika. Wizara ya Maliasili tutawaonea bure hata wale maafisa, kwa sababu ni masheria yamekuwa yako ya hovyo hovyo. Mheshimiwa Spika, miaka ya 80 wakati sheria zinaundwa hizi za maliasili, vijiji sasa hivi vimepanuka. Ukienda pale Mkwajuni, makao makuu ya wilaya ya Songwe kilikuwa ni kijiji na vitongoji viwili. Leo ndio makao makuu ya wilaya na ndio hasa ndio mji mkubwa wa Mkwajuni. Ukitembea mita 500 wanakuambia hii ni TFS. Ukitembea upande mwingine mita 200 huwezi kusanya kuni, huwezi kuvuna mkaa, yani ni shida tupu.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Mkwajuni mdogo wangu Shaibati anafanya kazi nzuri pale. Haki ya Mungu tena bila yeye si hata mimi ningekuwaje? Kwa sababu anaunganisha watu, wanakwenda wanatafuta, wanaomba TFS angalau wakatiwe kaeneo kadogo, wanatafuta kuni, lakini imeshindikana. Na TFS wanakuja na sheria. Sasa jamani, ndio maana nimesoma neno la Mungu hapo. Mungu amemuumba binadamu akaitawala dunia, akaitawala na nchi, na vitu vyote vilivyoumbwa tuvitawale sisi.
Taarifa mwenyekiti.
Leo hii Mheshimiwa Spika, eneo la mapori tengefu Tanzania nzima yako maeneo 26.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mulugo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr.
Nani huyo tena?
Charles Kimei.
Taarifa katika taarifa kadogo tu Mheshimiwa, kwa kile kizuri unachozungumza Mheshimiwa Mbunge, hata nusu maili iliyokuwa imewekwa kwenye hifadhi ya mlima Kilimanjaro na mkoloni toka mwaka 1923 hawa wameiua.
Haya, Mheshimiwa Mulugo, unaipokea taarifa hiyo?
Nashukuru sana. Lakini wabunge, hebu niache niongee vitu vya maana. Leo nalihutubia taifa hapa. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe hii elimu. Nimesema eneo la mapori tengefu Tanzania idadi ni maeneo 26 yanatawaliwa na TAWA. Mapori ya akiba Tanzania yako 27 yako nchini ya TAWA. Mapori ya hifadhi ya TANAPA ni maeneo 22. Mapori ya hifadhi ya misitu TFS yako 419. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni eneo kubwa sana, square mita 946,000 square kilomita. Lakini square mita 307,800 zote ni maeneo ya hifadhi. Asilimia 32.5 ni maeneo ya hifadhi. Sasa Mheshimiwa Spika, Mungu amesema nendeni mkazae mkaongezeke. Tunaongezeka kila siku. Mwaka 70 anayosema mheshimiwa pale, mwaka 80, mwaka 90, 2000, 2010, 2020, vizazi na vizazi vimeongezeka. Naposema Mkwajuni ilikuwa ni kijiji, leo ni wilaya. Sasa wananchi waende wapi Mheshimiwa Spika? Yaani kule kwetu sisi maeneo yote ya Kapalala, maeneo ya Udinde, maeneo ya Gua, maeneo ya Kanga, maeneo ya Ngwala ni shida tupu. Maana ukienda kwa wachimbaji wadogo, kila kitaka kuziona dhahabu, wameziona na dhahabu zile pale. TFS anakuja, anasema ondokeni, wanawafukuza, wanawapiga. Ni shida tupu. Hii nchi jamani ni ya kwetu sisi. Mungu alituumba tuitawale. Hata neno la Mungu linasema, zaeni mkaongezeke tutawale. Mama wa watu anakwenda kusanya kuni, anafukuzwa. Anakwenda kusanya mkaa, anafukuzwa. Sasa kina mama ambao hawana umeme, maskini ya Mungu, hata gesi hamna kwenye vitongoji. Mheshimiwa Waziri wa Umeme juzi ananiambia kwamba vitongoji tunaanza kupeleka umeme, lakini unaweza ushangae kachukua hata miaka 10. Ni maneno tu tunapoanza sasa hivi kama sera. Lakini leo wananchi wanaishije jamani? Hali ni ngumu. Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie wabunge, toka tumeanza kuchangia hii wizara, mimi ni mwanakamati pale. Nani ameipongeza Wizara ya Maliasili hapa? Tunapongeza Royal Tour tu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea Royal Tour. Hakuna mtu yote anaweza kusema kwamba labda ongereni TAWA mmefanya hivi, TANAPA mmefanya hivi, TFF mmefanya hivi. Bila Royal Tour hapa hii wizara haiwezi hata kupongezwa. Ni hatari. Mheshimiwa Spika, ni malalamiko tu. Sasa kila siku wabunge wanalalamika. Sasa kwa nini serikali isichukue hatua? Ni kweli wale wanatumia sheria. Sasa sheria ni sisi wabunge tuzibadilishe. Hali ni mbaya sana huko. Maeneo ni yetu sisi wenyewe. Ukienda kuvuna mbao upati kibali. Juzi mkuu wa mkoa kule kwetu ameenda kule Kapalala, ameenda kule Gua, maana sasa hivi wananchi wa Kapalala hawezi kulima. Mheshimiwa Basha ametupa mpaka na zile mbegu za korosho. Hawezi kulima kwa sababu hakuna maeneo ya kulima. Pale Mkwajuni mji umetapakaa, umeenea. Huko wanaweka sekondari za kata, huku sio wanajenga majengo ya serikali, wanaingia kwenye hifadhi. Jamani, hii hali tuibadilishe Mheshimiwa Spika. Ukienda kwenye tembo, huko ndio nisiseme. Kata ya Gua, kata ya Kapalala, tembo wanaua watu, tembo wanakanyaga watu, mazao ya wananchi. Hapa na listi ya majina karibuni 84, muda tungeweza kuyasoma Mheshimiwa Spika. Nitakuandikia, nitakuletea. Watu 84, mazao hakuna, na mwaka huu kuna njaa sana. Tembo ni nani? Tembo ni nani mpaka tuzidi sisi wakati Mungu ametupa kibali cha kuwatawala wanyama? Mungu ametupa kibali cha kutawala wanyama, tutawala na wanyama na kwenye maji kule. Ndugu zangu,
Sasa Mheshimiwa Mulugo, umesema unalihutubia taifa, lakini tuongozane vizuri hapa.
Mheshimiwa Spika, ukiona mtu kama Mulugo anasema haya bungeni, nina ushahidi.
Hii taarifa nimetoa kwenye halmashauri ya wilaya yangu ya Songwe kwamba kuna watu hapa wamekufa kwa mamba, ni wengi. Nimekusanya taarifa za miaka 5 iliyopita. Nimekusanya taarifa za miaka 5 za watu walioharibiwa na tembo mazao yao. Kwa hiyo kama ni hivyo mheshimiwa, nitakupa. Wako watu 84 wameathirika na mamba pamoja na tembo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nina uhakika.
Sawa, ngoja ngoja twende vizuri, twende vizuri.
Nashukuru sana.
Kwa sababu unao huo ushahidi na unasema halmashauri yako ndio iliyoleta hizo taarifa.
Ndiyo. Yes baba. Ndiyo.
Na wewe hizo taarifa Jumanne nitaomba nizipate.
Nitakuletea. Asante sana. Mheshimiwa Spika, kingine ni masuala ya mipaka, hizi GN za hawa watu wa hifadhi maliasili. Kijiji cha Ngwala na kijiji cha Gua hali ni mbaya Mheshimiwa Spika. Wakati Mheshimiwa Waziri anachangia hapa, Mheshimiwa Waziri, na mheshimu sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, alisimama akasema tume ilikuja. Mimi nataka kusema kwa ushahidi nilionao, tume ya mawaziri haijawahi kufika Songwe kwenye vijiji vyangu vya migogoro. Mimi ndio mbunge kule, na kila nikifika wanasema hawajawahi kuona, hawajawahi kufika Ngwala, hawajawahi kufika Kapalala, hawajawahi kufika Udinde, hawajawahi kufika Mkwajuni, hawajawahi kufika Patamela, hawajawahi kufika Saza, hawajawahi kufika Ngwala. Hapana, tusidanganye Mheshimiwa Spika hapa. Kama walienda maeneo mengine, lakini sio maeneo yetu wengine. Ni migogoro mitupu. Jamani, alisema Mheshimiwa Silasi kule pale, tunakwenda kwenye uchaguzi 2025, tupeni raha na sisi huko tukaseme vizuri kwa wananchi. Naomba Mheshimiwa Spika, taarifa ambazo wabunge tunatoa ndani ya bunge humu tunakuwa tumezikusanya kwenye vijiji, kwenye kata, kutoka kwa madiwani, zinakuwa ni taarifa rasmi. Naomba serikali tusikilize. Mheshimiwa Spika, ukienda maeneo kama ya Gua pale, sasa watu walime nini sasa? Wizara ya Kilimo inasema limeni.
Sekunde 30, muda wako umeisha. Sekunde 30, malizia.
Wizara ya Kilimo inasema tulime, lakini Wizara ya Maliasili tuvune mbao, tuvune na mkaa. Maeneo hakuna. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba ombi langu la mwisho, tufumue Wizara ya Maliasili yote, tubadilishe sheria. Mheshimiwa Spika, asante sana.